Karibu AJEFarms, mashamba yanayotembea. Leo tuna ama kambi, tunatoka kambi moja kwenda kambi nyingine. Naona tumeshajikoki pale na tunatoka Kagera tunaelekea mkoa mwingine, na kama unavyojua AJEFarms mashamba yanayotembea, jambo zuri ni kwamba mambo yetu ni kama hivyo unavyosikia.
Wema wa Mungu atule kuzunya munhu wakwabulagwe kunzila yeniyo.
Unasikia kinacholia, unaweza kujua ni wimbo gani?
Gate maneno gakwitwigila mambo gangi gate gakumupisha
Huo ni wimbo wa asili, nyimbo ya Kisukuma inaitwa Asili Yetu.
Bebe buzenge numbo yako yawiza ululilima hangi wigomole wema wangu Mungu gutiki
Amepiga msanii anaitwa Bahati Bugalama. Kuna ujumbe pale, na sisi maisha yetu ya shambani
lolaga lulu aho katuhebela baba
tumerahisisha sana. Tumechukua redio hii, redio hapa tumeifunga tu hapa.
egekira kwene baba tukalekejiwa
Maisha yetu kidogo ya shambani wakati mwingine ya upweke, ambapo unafika mahali ambapo huna mtu wa kuongea naye, una watu wa kuongea nao, unajikuta labda pengine mko watu wawili au watatu, na inabidi ufanye kazi labda siku nzima.
twatolaga na mali
Kwa hiyo nyimbo kama hizi zinatusaidia kuhakikisha kwamba hatuwa pweke, tunafanya kazi, tuna enjoy. Unaona, sikia hiyo kidogo.
baba tukalemejiwa
Nakukaribisha karibu ili uweze kuona hiyo redio yetu inafanaje.
twawinga zambi alabene bakajaga kulamya
Hii hapa. Alafu tuna makambi kirahisi sana.
bene batuwila bakajaga kuhiliji mwana baba
Maisha ya shambani yana mambo mengi sana, ni kujua jinsi ya kuishi huku, si kazi bali ni mtindo wa maisha. Kuishi ni jinsi ya kujua utaweza kuishi namna gani, utaweza kukabiliana vipi na changamoto. Changamoto za kwenye kilimo ni nyingi sana na hazijai kuisha, ni kama biashara nyingine, lakini sisi tunaamini tunageuza zile changamoto kuwa sehemu yetu ya furaha.
aling'holo ni mbuli bakasinzaga kujaki kulamya bebe lolaga nabahabi gete abigete ung'wang'wa abahabi bagete no.
Tumezoea kuanguka na kuamka, tumezoea kukwama, tumezoea kukosea na kujifunza.
Lolaga lulu bise haha ba Afrika angu kutola bali zambi twalemejiwa ung'wa miti shamba zambi kulamya masamva zambi angu pye iyise yangu yalemwa
Tumezoea maisha ya namna hiyo, na hii ni miaka yote ambayo kwa ushuhuda tulikuwa kwenye kilimo tangu mwaka 2014, na hii ni sasa hivi ni miaka kama 8 hivi.
angu tong'we mukucha babo abene ubo baleta balolage lulu abange haha ikalo mnu wa shitambi washikolo ihaha banhu pye shitambi
Kama ni mtoto basi ameanza kuwa ni mtoto wa kutumwa dukani. Kwa hiyo tuna uzoefu mkubwa sana katika masuala ya kilimo. Hii hapo unaona nyuma kabisa lile tela lile, hiyo tela limepakia kila kitu. Humo tuna mabegi, tuna kila kitu, zana mbalimbali, majembe, kila kitu.
upanda pole pole simali dekia panda milima baba
Na kwa nyinyi wadau ambao mngependelea pengine kulima nasi, ndio muda huo.
itanage bahati bugalama nung'wana ng'wenekele shida gani jamani mashabiki zangu, shida gani?
Najua tunapo sasa hivi maeneo mengi nchini watu wanavuna, na baada ya kuvuna unaanza kuwaza unasafirishaje sasa yale mazao. AJEFarms tuko nawe, tunaweza kutumia huduma kama hizi za trekta, hata kama eneo halifikiki au magari, na kuhakikisha kwamba tunakusaidia kusafirisha mazao yako kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Malaika wakanda shida gani mashabiki zangu?
Lakini pia baada ya kuvuna, najua mkulima ni kilimo, nasema ni kilimo hakina likizo. Huwezi kusema naenda likizo. Sikumbuki miaka ya karibuni kama niliwahi kwenda likizo. Kile nitoka kazi naingia kazi. Nitoka kazi kwa mwaka huu mwishoni nitaenda likizo na nitakwambia ninaenda wapi likizo yangu ya kwanza. Lakini hakika kwamba kilimo ni sehemu ambayo haina likizo sana, kwa sababu watu wanahitaji chakula kila siku. Hakuna siku ambayo mtu anasema mimi niko likizo siwezi kula. Na chakula lazima kiwepo. Tuhakikishe kwamba chakula kiwepo kwenye masoko, lazima kizalishwe huko mashambani. Kwa sisi AJEFarms tumejikita katika hali ya kuhakikisha kwamba tunaanza kwenye hatua ya mwanzo kabisa kule shambani, tunashirikiana na wakulima katika kuzalisha. Kama unataka huduma ya kulima, AJEFarms tunatoa huduma hiyo. Tunamlimia mkulima. Baada ya kulima anasema sasa unajua sina mashine za kupuliza dawa. Tuna mashine za kupuliza dawa, tutamsaidia kupuliza dawa. Anasema sijui jinsi ya kutunza, nataka elimu, tutampa elimu. Anasema oh, unajua nimevuna sasa sijui hata nisafirisheje. Tunamsafirishia yale mazao kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, aidha kwa kutumia matela au magari yetu makubwa. Lakini anaweza kafika hatua mkulima akasema ana bwana, kwanza kabisa kaimbo ketu ka asili, nyimbo ya asili hiyo bwana, nyimbo ya asili hiyo. Sasa unaweza ukaona kwamba mkulima anataka huduma mbalimbali. Akisema bwana, unajua mimi nimesalisha mazao lakini sasa sina masoko. AJEFarms tumekurahisishia, tumeleta huduma ya masoko.
Nenda katika channel yetu ya YouTube kama ni mgeni, hakikisha una subscribe kwenye account yetu ya YouTube, na hapo utaweza kupata taarifa mbalimbali za kuhusiana na shughuli za masoko na taarifa za masoko, ambapo katika hiyo channel yetu ya YouTube tunaweka taarifa ambazo zinakuonyesha kila mkoa zao linauzwa shilingi ngapi. Kama ni maharage Dar es Salaam shilingi ngapi, Kigoma shilingi ngapi, Arusha shilingi ngapi, Mwanza shilingi ngapi, Dodoma shilingi ngapi, yani kila mahali. Kwa hiyo kila mazao yote ya kilimo na mazao yatokanayo kilimo kama sukari, ngano, yote tumeweka kule na tunaweka taarifa hizo kila siku. Mikoa yote Tanzania sasa hivi tuna mawakala ambao wanafanya tafiti za bei zile, na kila siku tunaweka taarifa hizo katika channel yetu ya YouTube. Na pengine unasema mkulima anasema sina masoko, tayari tumeshatatua kwa kuleta taarifa ambazo tunaziweka kwenye channel yetu ya YouTube kila siku, na kupitia taarifa hizo unaweza ukaamua ununue wapi mazao, uuze wapi mazao. Tumerahisisha sana kwa sababu miaka nenda rudi kumekuwa na shida kubwa sana, ukosefu wa taarifa kwa kati ya wazalishaji na wazalishaji, tuseme wakulima na wale wafanyabiashara ama wasindikaji. Na ukosefu wa taarifa hii imefanya maeneo mengine kuwa na mazao mpaka yanaharibika, wakati maeneo mengine mazao yale yale yanatakiwa. AJEFarms kwa kupitia channel yetu ya YouTube tunaleta sasa taarifa ambayo inasaidia. Tumefunga ile nafasi, tumeweka daraja, tumehakikisha kwamba tumeunganisha wakulima na wafanyabiashara, wakulima, wazalishaji, wafugaji na wasindikaji wa mazao yale. Kwa hiyo hakikisha kwamba unakwenda kule na unaweza kupata taarifa za mazao kila siku. Lakini mtu mwingine asema sasa huu mwaka tunaenda miezi tunaenda kuanzia wa sita, wa saba, sana sana wa sita. Wa sita ni wa kuvuna na kuuza. Kuanzia mwezi wa saba, wa nane, wa tisa ni muda mzuri wa kuandaa mashamba. Maeneo mengi wanaandaa mashamba muda huo. Na sisi tuna matrekta, huduma za matrekta nchi nzima, ambapo tuna mawakala ambao kupitia wakala ule upo mkoa fulani unaweza ukataka kulima shamba, tutakuhakikisha kwamba tunakuunganisha na wakala wetu ambaye utapata huduma ya trekta kulimiwa shamba lako. Kumbuka kilimo cha kutumia jembe la mkono imekuwa kidogo ni kazi ngumu sana. Unaona malengo hayatimii katika kilimo, lakini endapo utakuwa na trekta ama zana bora za kilimo, kutimiza malengo ni jambo jepesi sana. Kwa hiyo tumefanya hivyo nchi nzima, tumekuwa na mawakala, na endapo wewe unahitaji huduma ya kulimiwa kuanzia hii miezi wa sita, saba, nane, unataka kulimiwa shamba, unaweza kutupigia namba ya simu 0757 757 968, ama unaweza kucomment chini ya video hii na ukaweza kuelezea uko wapi na ungehitaji una shamba ukubwa kiasi gani na ungehitaji kulimiwa mwezi wa ngapi. Sisi tutakusaidia mara moja bila kusita. Hakikisha tu unatupa details zako za kutosha, au unaweza kutu inbox kama nilivyokuambia, unaweza kutu WhatsApp kwa namba ya simu 0757 757 968, nasi tutakusaidia kuhakikisha kwamba unaweza kulima shamba lako bila kutumia nguvu nyingi na kutumia muda mwingi, kwa sababu huduma kama hizi za trekta tunaamini kwamba bado ni chache sana nchini, lakini AJEFarms tumerahisisha, tumesajili matrekta na kupata mawakala nchi nzima, ambapo tunarahisisha upatikanaji wa matrekta haya na hiyo kazi ya kulima kule mashamba itakuwa rahisi sana. Hii ni AJEFarms mashamba yanayotembea, na ninayokuletea kipindi hiki ni naitwa Dr. Mdashiru Nur Ibrahim, na naendelea kusii subscribe kwenye account yetu ya YouTube Pata Nyuki Ula Asali, uweze kujifunza mambo mengi kuhusiana na kilimo, fursa mbalimbali za masoko, namna gani uweze kujiendeleza katika shughuli zako za kilimo. Sasa hivi tunapaki, nitakuonesha tunapoelekea ni wapi muda si mrefu, na upande wa pili ule mwingine, sijui kama unaweza kaona upande wa pili, acha nikuoneshe upande wa pili tuna mashine nyingine, trekta nyingine ambayo leo hii hapa tunaisafirisha kutoka hapa ilipo kuipeleka kambi nyingine. Fuatana nami nikuoneshe hiyo mashine nyingine upande wa pili. Hiyo pale. Kwa hiyo shughuli yetu inaanzia hapa, lakini tunaenda kufunga sisi kutukuta iwe ni Masasi au kutukuta iwe Kisarawe, iwe Bagamoyo, iwe Ruvuma, iwe Mtwara, ni jambo la kawaida kabisa, kwa sababu ndio maana hasa AJEFarms mashamba yanatembea. Hii hapa nyingine, na tunalenga kuisafirisha leo. Ni trekta ambayo ina Hitilafu kidogo, lakini tunaenda kufanyia kazi na kuangalia namna ya kuiboresha na huduma kama hizi ili tuhakikishe kwamba zinapatikana kwa wakati kwa wakulima. Kwa hiyo tutakuonesha namna ambavyo tutaichukua leo. Itavutwa hii, si ndio? Itavutwa, unaona kidogo, unaona bana, itavutwa leo na tunategemea kuondoka leo kwanza safari muda si mrefu kama lisali moja hivi. Lengo hii ni AJEFarms, mashamba yanayotembea. Unaweza kuwa na shamba kule Ruvuma, usikose ukaanza kujiuliza kusema AJEFarms kwa mbali mtatufikiaje? Tunafika huko Ruvuma kwa sababu tuna mawakala. Unaweza kuwa huko Morogoro unataka kulimiwa shamba, tunaweza kuchukua shamba lako kuanzia kulima, kupanda, kutunza mpaka kuvuna bila wewe kuhangaika sana. Hakikisha kwamba unatupigia na unawasiliana nasi kama kwa namba nilizotoa hapo, na itakuwa ni rahisi sana. Hii ni AJEFarms, mashamba yanayotembea. Karibu, uendelee kufuatia vipindi vyetu vingine vinavyofuatia. Nikutakie siku njema.